Naam, namshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema, kuniwezesha tena kuwepo katika kipindi chetu cha dakika 30, tuongee na TR Msigwa. Leo nitakuwa tuna mazungumzo tofauti tofauti, sintoingia sana katika masuala ya vipimo, hata kama kabla sijaanza dakika moja nimeona ujumbe kwenye simu yangu ya Voda, mtu kanitumia picha ya kipimo alichopima. Katuma picha mbili. Picha moja inaonyesha mstari wa kwanza umepoteza uasilia wake kwa kiasi kikubwa, lakini mstari wa pili, kipimo cha pili kinaonyesha amepoteza uasilia wake kwa kiwango cha kati. Na huyu ndio tuliompa dawa ambayo tunatarajia majibu yake tarehe 5 au 6, kwa maana ya kumaliza dawa hiyo na yeye kutupa mrejesho wa kutumia dawa ndani ya siku 24. Na akimaliza kufanya hivyo, tunaweza tukasema tumefanikiwa au hatukufanikiwa. Lakini tunataka tupate majibu aina mbili. Majibu ya kwanza ya kutambulisha kama damu yake ina virusi aina yoyote, lakini majibu ya pili ni kutizama kipimo kile kiko katika uhalisia wa namna gani. Tokea aanze kutumia, naamini mpaka tarehe 10 atakuwa amemaliza. Kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 15 au 20 tutakuwa tunamsubiria majibu. Popote nitapokuwepo, nitakapopokea majibu hayo, tunaweza tukatumia hata simu kuzungumza nanyi, watu mnaofuatilia na wale tunaowatumia ujumbe kwenye simu zetu za mkononi. Na watu hawa ni wawili, mmoja yuko bara, mmoja yuko visiwani. Visiwani ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 9 au 10, lakini alikuwa anatumia dawa fulani zinazotolewa hospitali na hali yake ilikuwa mahututi sana sana, hawezi kutembea, maskini anahema, anakohoa sana, homa za mara kwa mara, hawezi kula. Lakini kwa mujibu wa mlezi wake anayemlea, amenihakikishia TR Msigwa kuwa mtoto sasa anakula, mtoto anaendelea vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yetu Mungu akitusaidia kufika katika tarehe hiyo tutapata majibu ya sehemu zote mbili. Na tokea nyuma tulikuwa tunatoa dawa ya kuondoa virusi na wengi tunawapa na hali zao zinakwenda vizuri sana. Wanaenda kupima, wanaambiwa zero. Kuna wanaobahatika wanapima, wanakuta mwaka mzima virusi hawaonekani. Kuna wengine hawatuletei ripoti, lakini dhamira yetu ilikuwa ni kupoteza mstari kabisa. Lakini huyu rafiki yangu, ndugu yangu, mwenzangu ambaye amenitumia kipimo sasa hivi, niliwahi kumwambia na nitaendelea kumwambia, lakini mwisho wa kumwambia ni tarehe ile tuliyokubaliana. Tulitaka tujaribu kutumia hekima nyingine ili kujihakikishia usalama zaidi kutokana na damu yake kutotupa picha stahiki. Na hii inatokana na mifumo. Jana wakati nasoma kwa mwalimu wangu mmoja, alikuwa anajaribu kunifundisha namna gani ya kutoa tuseme nyuzi au miemelea fulani inayokuwa inayozalika ndani ya damu na kufanya damu kuharibika kuwa nyeusi na hatimaye isomeke au iwe nzito ikwame katika kipimo kile. Lakini huyu tumejaribu kushirikisha elimu shirikishi ili kuona namna gani tunamaliza tatizo hili. Tatizo tu ni mtu ambaye akili yake ikimtuma hivi, basi ni kazi ngumu zaidi kumwelekeza vingine. Na ni tofauti na watu wengi sana. Mimi tokea nianze kazi hii takriban miaka 24, lakini mtu ambaye ametusumbua kichwa ni yeye. Watu wengine wote hatusumbui nao kichwa na wanakwenda vizuri na majibu yao ni mazuri zaidi. Hili jambo nimelizungumza si katika mada yangu, kwa sababu mada yangu ya leo ilikuwa kwanza ni kualika wapenzi wa TR Msigwa, marafiki, jamaa, wa imani zote mbili, kuwa kesho siku ya Alhamis tutakutana katika ofisi ya TR Msigwa kwa kumshukuru Mungu na kula pamoja. Dhamira yetu ni kuwakumbuka walimu zetu, viongozi wetu waliotangulia mbele ya haki, kuwakumbuka na kuwaenzi kazi waliotusaidia, msaada waliotusaidia, kuwakumbuka wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo leo ilikuwa dhamira kubwa kulizungumzia hilo, lakini vile vile kuthamini mchango wao kwetu. Kama mzee wangu Mufti Simba tulikuwa tukikaa naye mpaka saa 6 usiku, akijaribu kunieleza, akijaribu kunishauri kutokana na misukosuko ilikuwa inapatikana wakati wa harakati za usajili wa dawa. Msukosuko mmoja ambao ulitufanya twende mbali zaidi ni Zanzibar. Zanzibar wakati mzee ambaye mimi naamini ni makini zaidi, Juma Duni, wenye mamlaka wa tatizo hilo waliwahi kuandika barua kuwa TR Msigwa na ushawishi mkubwa sana, kawakataza watu kula ARV, wengine wamekufa. Ikaandaliwa bomu nzuri sana, likawekwa mezani, kwenye meza ya Juma Duni, na hawakuchuki wote. Katika wizara ile kuna watu walikasirishwa na kitu hicho, wakanipigia simu wakaniambia, bwana, kwenye ofisi ya waziri kuna barua ya kukufungia na barua ya kukushtumu sana. Bahati nzuri nimepata taarifa hiyo kabla waziri hajachukua hatua zilizoandaliwa na vijana wake. Basi mimi ilipofika saa 12 jioni nilimpigia simu waziri Juma Duni, nikamwambia, Juma Duni, katika meza yako kuna barua. Umejuaje? Nikamwambia nimefahamu tu kuna barua, lakini hiyo barua haina uhalisia wote, na kuonesha kama mimi niko makini katika kazi hiyo, wala usihangaiki kupoteza muda hela za serikali bure kunitafuta. Mimi nitakuja Zanzibar. Na nitakuja Zanzibar na nitakuja kutoa maelezo ya kina na ukweli juu ya jambo hilo. Lakini jambo hili limeandaliwa na watu fulani wa mamlaka ya UKIMWI, na waliwapa watu kiasi fulani fulani cha pesa, na aliongoza jambo hilo ni mtu mmoja ambaye anakaa Fuoni, na taarifa hizi zote tunazo na wala usio na wasiwasi. Mzee yule Juma Duni kwa jina maarufu Babu akashtuka sana. Nikamwambia usishtuke, huna kitu unaweza ukafanya kwenye serikali yako, mimi sijui. Baada ya siku mbili, baada ya hapo nikaenda kuongea na mwalimu wangu, tukazungumza, naye akanipa historia. Mufti zamani Shinyanga alikuwa anauza juice, tengeneza juice ikawa maarufu sana, juice ikawa inanyweka sana. Lakini watu walivyoona juisi ile inakuwa na tija kubwa, basi wakaanza kutengeneza juisi feki na kuitangaza juisi hii inatengenezwa na Mufti Simba. Basi tukapeana story hizo, akanihadisia kwa lengo ni kuniondoa hofu, kuniambia jambo hili litakuta misukosuko mingi, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu kama mzazi, kama mlezi, kama mtu mzima, kama mwalimu. Alijaribu sana kutuliza nafsi yangu, na bahati nzuri nachomshukuru Mungu, huwa na rekodi ya kila kitu. Ni vigumu zaidi mtu kunitafutia la kunitafutia katika swala la VVU, bora katika swala lingine unaweza kufanikiwa. Kwenye swala la VVU utafedheheka sana, kwa sababu kila ninachokipata huwa nakihifadhi, na sikihifadhi sehemu moja tu, nakihifadhi zaidi ya sehemu 4 5, kwa sababu najua kuna binadamu wengi mitazamo yao ni tofauti. Basi nikaondoka zangu hapa nikaelekea Zanzibar. Zanzibar nikachukua waandishi wa habari, nikachukua mwanasheria. Tukaanza kwanza kupita kwenye baraza la tiba asili wakati yuko kwenye container pale. Nikaja kuambia jamani, nasikia kuna Msigwa, kuna 1 2 3. Akasema bwana, sisi hatuna taarifa hizo na tungekuwa nazo tungekuita. Tukashangaa sana, lakini unajua TR Msigwa kila anachokifanya na rekodi. Tukawarekodi wakubwa wale, tukatoka pale. Bahati nzuri Wizara ya Afya Zanzibar iko karibu karibu, hata hiyo mamlaka ya UKIMWI nayo iko karibu. Nasi tukaenda kwenye mamlaka ya UKIMWI. Mamlaka ya UKIMWI ikatushangaza zaidi, ikasema bwana, sisi wewe tunakufahamu, Na ungekuwa umefanya jambo hilo wewe, sisi tungekuita. Lakini tunachokuomba TR Msigwa, katika watu wanaozungumza kwenye vyombo vya habari, tunaona wewe unauelewa mpana zaidi, na tunakuomba uweze kutoa taaluma kwa kuwafundisha watu wengine. Hapo tukachoka zaidi, lakini tukasema lazima mwisho wa ziara yetu iwe kwa Waziri Juma Duni, na kweli tukafanya hivyo, na namshukuru yule mzee. Ni mzee, kwa mtazamo wangu mimi naona ni mtu ni mwenye akili na kukua, ni anastahiki kuwa kiongozi. Tulipofika katika meza yake, na yeye hakufanya makusudi, akamuita katibu mkuu wa Wizara ya Afya wakati huo, na akawaita wenye mamlaka wa zile vyombo vya ukimwi na kadhalika. Babu akasema TR Msigwa ndo huyo, hebu leteni maelezo yale mlioandika. Wakawa wanajitafuna, lakini anaongoza TACAIDS kipindi hicho ya Zanzibar, yani tume ya mapambano ya ukimwi Zanzibar, akasema bwana, sisi tuna taarifa in such, hatukutaja jina lake, lakini kuna watu hawali ARV, kuna tunamuona mtu ambaye mwenye ushawishi ni TR Msigwa, kwa hiyo tulikuwa tunadhani ni yeye ndio kafanya hivyo. Nilipopewa nafasi yangu mimi, na kitu kimoja kizuri sana naamini mimi nina tabia sana ya uvumilivu, uvumilivu wa hali ya juu sana. Basi nikatulia sana. Nilipopewa nafasi nikaambia, kwanza nakushukuru kunipa nafasi kuweza kuongea, lakini mimi ningekuwa waziri hawa watu ningewafukuza. Ni aibu sana chombo cha serikali kufanya kazi kwa dhana, lakini acha niseme ukweli. Ukweli ni kwamba nikatoa zile document nikaambia sisi tulifanya, watu walituandikia barua kutaka kutuomba msaada huu wa kuondoa virusi, nasi tukamuomba kijana mmoja anaitwa Shihabu Hassan Taki, akawanunulia dawa, na yeye alinitahadharisha mapema, akaniambia TR Msigwa, Wazanzibari wewe huwajui, omba maandishi yao. Nikamwambia nishaomba maandishi yao, barua zao, vipimo vyao, tukasimamia vipimo, namna walivyochukua damu, namna tulivyopeleka Muhimbili, tulivyolipa Muhimbili, tulivyopata zile document Muhimbili. Kwa hiyo tulikuwa na ushahidi wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna ya mtu kuchomoka. Tukampa historia ile kwa kina Juma Duni. Juma Duni akaniambia, katibu mkuu wa wizara akaniambia, mzee mwache TR Msigwa afanye shughuli zake. Kwa TR Msigwa Zanzibar akawa anafanya shughuli zake kwa utaratibu huo. Ilionekana ni fitina, na nikamwambia wazi hawa watu wamepewa kiasi cha 404,000, lakini nikamwambia tatizo ni kitu kimoja tu, viongozi wa Tanzania jaribuni kubadilika. Hawa Watanzania ni ndugu zenu, hata kama wewe unajihisi umekuwa mfalme kwa kupewa wizara au kupewa mamlaka, lakini tambua hawa ni Waafrika wenzako, na hizi dawa zinapotoka zinakuja Afrika, sisi sio dampo ya kila kinachotengenezwa na Wamarekani au na Waingereza kwa sababu ya misaada tu tutumie. Huu ni ujinga wa hali ya juu sana. Na unaweza ukawa umesoma vizuri, na maneno yale yasema mbele yao, huwa mimi simwogopagi mtu kumueleza ukweli. Naamini ukweli ndio njia sahihi. Naweza mbele yao nikamwambia, huu ni ujinga. Mpaka leo hakuna kitu chetu, tunategemea vitu vya watu na vina madhara makubwa sana, kwa sababu tu ya misaada, kwa sababu ya itikadi fulani fulani, mnakubali Waafrika wenzenu waumie zaidi kuliko maelezo kwa sababu ya misaada tu, wakati si wenyewe tunaweza tukafanya kazi kwa juhudi na tukafikia sehemu nzuri sana ya kujihudumia kama taifa bila kutarajia misaada kutoka nje, kwa sababu ya ukiritimba, kwa sababu ya kujiona wewe ndio umesoma kuliko wengine, kwa sababu umepata nafasi, umebahatika kuwatumikia wenzako. Kutotenda haki ni jambo baya sana. Visa kama hivi vimetokea, na waliotusaidia kwa maana ya mawazo ya kutuplizi na kufanya tu watulivu ni viongozi wa dini. Walikuwa karibu sana na sisi. Kwa hiyo tunafanya kuwakumbuka, kushukuru kile walichotufanyia. Na TR Msigwa amekuwa akiongea kwenye vyombo vingi vya habari na redio nyingi hasa Zanzibar, na tumeona mambo mengi sana katika tafiti zetu tunazofanya hadi kufikia hapa tumevuka katika usajili wa dawa. Sasa tumekuwa na dawa na tunaweza tusizalishi, na tunaweza tukauza formula yetu na tukapata mafanikio makubwa sana, na tukawa tunapata hela kila mwezi, kila mwaka, na katika makampuni mengi makubwa, na mambo yakaenda vizuri sana. Dawa yetu ni dawa bora sana, ni dawa yenye uwezo mkubwa sana kuliko hivyo vidonge mara milioni.
Huwezi kulinganisha vidonge vya ARV na 4A9. Aidha utakuwa mwendawazimu, aidha utakuwa mtumwa wa kiakili, au utakuwa hujielewi unachofanya. Lakini sishangai kwa sababu nafahamu Waafrika wengi ni akili kuambiwa. Na maneno yangu huwa yanawakera sana, na hatuna dhamira kumdhalilisha mtu au kumdharau mtu. Tuna dhamira kumkumbusha tu Mwafrika kuwa wewe ni Mwafrika na una haki ya kulisaidia taifa lako, una haki ya kutetea taaluma ya watoto wenzako na kuwafanya wewe kuwa balozi au wakala wa watoto wenzako. Kama leo tunavyoona Watanzania wengi hata ukifungua Facebook unakuta wanasifia dawa za kutoka nje ya Tanzania bila haya yoyote, na kwa sababu wameamini kuwa watoto wa nje wanatengeneza vitu bora zaidi kuliko sisi, hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ndio maana mimi naendelea kushukuru Wizara ya Afya ya Bara kwa kuamua kusimamia sheria hiyo, kwa kuamua kutekeleza sheria hiyo ya kuzitambua dawa rasmi zinazotengenezwa na Watanzania na kuzipatia usajili na zenyewe zitambulike. Hili ni jambo zuri sana, ni jambo linaloanza kuwafanya Waafrika kujinasua kutoka katika utumwa wa kiakili na kuwa huru zaidi. Hili ni jambo muhimu sana sana tena, na ni jambo linaweza likatufanya tutoke kwenye hatua ya umaskini kwenda katika hatua fulani ya kujiweza. Kama hatujaweza kulitatua tatizo la afya wenyewe kwa taaluma yetu, bado tuko kwenye mazingira magumu. Ukitizama hata mifumo ya dawa zetu zinazopatikana katika hospitali zetu, sikuwa naamua kusema wanashitisha kazi hiyo, taifa litayumba sana. Lakini kama tutazitizama kwa upana zaidi dawa zetu, tutazipigania kuhakikisha zinaingia kwenye mkondo ule wa serikali, kwa maana ya sisi kuandaa sera, yani kuandaa nini, mtaala wa elimu, kuandaa semina ya madaktari ili tuwape mwongozo wa madaktari namna gani ya kutumia 4A9 na ili watu waweze kutumia dawa hiyo. Anapokwenda mgonjwa wa sukari, anapokwenda mgonjwa wa tatizo la kinga, aweze kuandikiwa na daktari katumie dawa ya 4A9. Mimi kama TR Msigwa nimeshaandaa hilo. Ninachoandaa sasa hivi ni kitu kimoja tu, kuhakikisha tuna ushahidi wa uhalisia wa kutosha, ili wakati tunapotoa semina au tunavoonesha uimara wa dawa ya 4A9, tutapoalika madaktari, tutapoalika wadau, tuoneshe kwenye kioo namna gani watu wamepata mafanikio baada ya kutumia 4A9. Alafu watueleze sasa tatizo ni nini? Tatizo ni nini linalofanya wao wasiwaandikie wagonjwa wakatumia dawa ya 4A9? Hili ni jambo ambalo ndo tunaliandaa sasa, na shukuru Mungu katuwezesha afya njema, na muda si mrefu Mungu akipenda tutamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani tutaanza ziara yetu ya kuliandaa hilo katika mkoa wa Morogoro na katika mkoa wa Mbeya na baadhi ya Iringa, lakini tumedhamiria hasa mkoa wa Mbeya kutokana na hali ya hewa ya Mbeya ni tofauti na hali ya hewa ya Morogoro. Kwa hiyo katika wilaya 3-4 kwa uwezo wa Mungu ndani ya miezi mitatu kuanzia wa 6 hadi wa 9, kama Mungu atatujalia tutakuwa tayari tuna kitu cha kubeba mkononi ambacho kinaweza kikawashangaza madaktari wengi ambao wao wanaamini mifumo sahihi ni ya kisayansi. Na hii lugha si dawa ya kisayansi, ule ni ujinga. Ni ujinga kama ule ujinga unaofanywa na baadhi ya Watanzania kwenye mamlaka zetu kusimama bila aibu kabisa kusema kwa lugha ya kitaalamu. Ukiona mtu mwenye akili ya namna hii basi ni mjinga na analifedhehesha taifa. Mtu mwenye akili timamu ufikiri kwa lugha yake, utatua matatizo kwa mtazamo wake, na hata siku moja hawezi akaisifu lugha ya watu fulani. Ni kuonesha utumwa tu huo kwa Waingereza. Sisi tulisaidiwa na Waarabu, tulisaidiwa na Wajerumani. Mbona sijasikia Mtanzania akijisifu kwa lugha ya Kijerumani? Kwa ni Watanzania wachache wanaojua Kijerumani, ndio maana hawajisifu, kwa sababu Wajerumani walitutawala. Katika historia utaona Wajerumani walitutawala, Waarabu walitutawala. Kwa hiyo na ukitazama nchi za Kiarabu zimepiga hatua sana, ni nchi nzuri sana. Mimi huwa na zamani nilikuwa na tabia ya kwenda sana kupumzika Dubai. Sisi na wazungu tunashangaa Dubai kwa mafanikio ambao wamewapata wenzetu wa Dubai kutokana na taifa lao kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ule ni uzezeta tu wa kiakili, na mazezeta hawa walioko katika mamlaka wengi kutokana na kuvaa kwao tai wamekuwa ni vikwazo vikubwa zaidi. Ndio maana sisi tuna, hasa mimi TR Msigwa, namshukuru sana Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwa umahiri anaoonyesha katika jambo hilo, na sisi tunafarijika zaidi. Sasa tumepiga hatua moja nzuri zaidi. Hatua iliyobaki ni sisi kujipanga vizuri, kufanya kazi kwa ufanisi na kutotetereka. Bruce Lee, mimi ni mtaalamu sana wa kupenda kusoma sana historia. Bruce Lee alisema kuwa bingwa sio tabu, kuendelea kuwa bingwa ndio tabu. Sasa hivi sasa ndio tunakwenda kwenye mapambano makubwa. Tambueni kuna watu wana viwanda vya dawa, kwa mfano dawa za kuongeza kinga, kuna watu wana viwanda na wana hela nyingi sana. Wana hela nyingi sana sana kabisa. Ukitizama tu kwa mwaka kuna viwanda vinaingiza zaidi ya bilioni faida. Lakini sisi wakina TR Msigwa ndio tumeanza, kwa hiyo tunalazimika kuwa makini sana, tunalazimika kutumia akili zaidi kuliko jazba, kuliko mihemko. Tunalazimika kupanga mipango yetu kwa ufanisi na kumwomba Mungu atuwezeshe ili kuweza kufikia katika lengo tunalokusudia. Ndio maana tunaamua kumshukuru Mungu kwa kufanya sana yanayostahiki na yanayompendezesha Mungu, lakini tunaamua kabisa kwa dhati ya moyo wetu kuwakumbuka wazee wetu ambao wao walifanya kazi kubwa sana katika dini yetu, walifanya kazi kubwa sana katika jamii, hawakuonesha kudhalilisha kitabu kitukufu, hawakuwa watumwa wa matajiri, hawakuwa watumwa wa wanasiasa. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo baadhi yetu viongozi wa dini wanalifanya. Wamekuwa watumwa, wamekuwa sauti ya wanasiasa, wamevunja heshima zao, wamedhalilishwa. Niliwahi kuona siku moja nikastaajabu sana, kiongozi wa dini anaamrishwa simama na mwanasiasa akamsalimie mtu fulani ambaye kwa kweli mtu huyo ni kituko na ni aibu kwa jamii kutokana na historia yake na mambo yake. Lakini kwa sababu kiongozi wa dini yule ni mtu anayejua kutafsiri Qurani, hajui Qurani, hakuona tabu, hakuona haya. Kwa akili yake na mtazamo wake aliona ni jambo la kawaida. Lakini mashehe ambao tunawakumbuka kesho, ulikuwa huwezi kuwaza hata kidogo kumwambia inuke akamsalimie mtu ambaye kwa kweli hata kutaja jina lake tunaona fedheha kutokana na machafu yake. Kwa sababu walikuwa ni watu wenye kujiheshimu, ni watu wenye kumjua Mungu, ni watu wanajua wao wamepevuka katika mambo fulani ambayo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo tunawakumbuka kesho, na natumia fursa hii kualika jamaa zangu, marafiki zangu wa dini zote na wasiokuwa na dini, tuweze kujumuika kesho majira ya saa baada ya kuftari, tuweze kuwaombea na tuweze kuwashukuru kwa kile walichokifanya duniani. Hili ni jambo muhimu na ni jambo litaendelea kurithiwa na yule ataurithi nafasi yangu kama nitakuwa sipo duniani au nitastaafu kufanya kazi hii ya 4A9, kwa sababu 4A9 dhamira yake ni kuendelea kuzalisha dawa na kusambaza dawa barani Afrika. Lakini 4A9 itazalisha chakula bora kwa maana ya lishe, inatarajia kuzalisha maji. Ni vitu ambavyo viko katika ndoto yetu, viko katika utaratibu wa yale tunayokusudia. Lakini 4A9 inaanza kabisa kuwa na vyombo vyetu vya habari, kwa maana tuwe na miguu yetu wenyewe ya kufikishia habari kwenye jamii. Kwa sasa tunaanza na njia za mitandao kwa njia kiasi kidogo sana kutokana na uwezo wetu, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukafika katika vyombo vikubwa ambavyo vitakuwa vinasambaza taarifa ya mambo mengi duniani, hasa Tanzania na duniani. Sasa hivi tunatumia vyombo vidogo kutokana na uwezo wetu, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutakwenda kufikia katika dhamira. Sisi tunaamini unapomtegemea Mungu na unapokuwa makini unaweza kufika sehemu unaokusudia kwenda bila wasiwasi yote. Ni kuwa tu na hakika unachofanya na ujue unachofanya, unaweza ukafika katika dhamira unakusudia. Sisi ni watu tusiotetereka, ni watu tusioyumba kutokana na mitihani tunakutana nayo mbele.
Na hii imedhihirika kutokana na misukosuko tulioipata katika kuhakikisha tunasajili dawa ya 4E9. Tumekutana na misukosuko mingi, lakini hatukutetereka, hatukupoteza hata kidogo stamina katika kupambana na jambo hilo. Nimshukuru Mungu kwa mara nyingine tena, lakini mazungumzo yangu ya leo sana hayakutaka kwenda kwa undani kuna swala la vipimo, lakini rafiki yangu huyo amenitumia kipimo katika majira haya ambayo nimeamka, majira ya saa 3 kasoro, na kipimo hicho nitakionyesha kilichotumiwa leo, lakini TR Msigwa, narudia tena, atasema katika tarehe zile ambazo alikusudia kusema. Na watu hawa wote wawili, wote ni wanaume, mmoja mwenye umri mdogo, mmoja mwenye umri mkubwa. Tumeomba waweze kutupa vipimo vingine itapofika tarehe tuliyokubaliana nayo, na kama hawakufanya hivyo tutamshukuru Mungu, hatutosema chochote, tutakaa kimya. Kama tutasema neno moja ambalo litawakera zaidi, lakini tutaendelea kupanua wigo wa tafiti zetu na bila kuhofia changamoto zozote. Kuna watu kama kuna jamaa yetu mmoja kutoka Iringa ametudhulumu pesa zetu. Sisi tumemfanyia wema na kaja mbele yangu kukiri, alikuwa na madonda ya tumbo ya hali ya juu sana, kwa maana amemtesa sana, lakini sasa hivi hali yake nzuri, amepona na masuala ya VVU yanaendelea vizuri, lakini shukrani yake ni kutudhulumu. Na changamoto hizi sisi hazituvunji nguvu, zinatuimarisha zaidi. Lakini nitakapoanza ziara hiyo, picha yake ninayo, nitawaonesha maajenti wetu wasiweze kumhudumia kwa sababu amefanya kitendo cha hovyo sana. Tumejitahidi sana kuimarisha afya yake, kumletea furaha katika mwili wake, lakini hatima yake anadhulumu kiasi kidogo sana ambacho kimetukwaza sana kufanya hivyo. Bora angesema hana. Na 50% nimemsaidia kwa gharama zetu, lakini bado hakuonesha shukurani, ameonyesha ujinga wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nitatoa picha yake kwenye mawakala wetu, na bahati nzuri mawakala wetu wanakwenda mpaka Iringa, Njombe na kadhalika, mpaka kukaribia kufika Mbeya. Wakimuona mtu wa namna hii wasiweze kumhudumia na wasiweze kumsaidia, labda anunue dawa zetu kwa kupitia milango ya nyuma, na huwa anawachukulia watu wengi dawa, lakini tukifahamu kama umetumwa na yeye hatutoweza kuwauzia kutokana na kitu alichotufanyia. Kwa hiyo changamoto zingine tutazipuuza, lakini changamoto ambayo itatukwamisha kutopata ripoti ni ya huyu jamaa yetu, na kama hakutupa ripoti kwa kweli, narudia tena, siwezi kusema moja kwa moja kwa sababu ni mwezi mtukufu. Tutaendelea kuwa watulivu mpaka tarehe ifike, na tarehe ikifika hatukupata ripoti, basi tutamwambia neno moja la kwanza, tunashukuru. Akiwa mstaarabu atakaa kimya, lakini akiwa ataonesha ukosefu wa nidhamu, tutamwambia maneno, na tunaweza tukatoa historia ya vipimo vyake tokea tunaanza kukutana naye. Nimeiandika vizuri kwa ufanisi mkubwa sana, na nimerekodi mambo mengi sana. Kwa hiyo hatuna dhamira hiyo, lakini tunamsisitiza kwa nia njema kabisa atupe ushirikiano, kwa sababu dawa tumetengeneza kwa gharama kubwa na tumechukua muda mwingi kutofanya kazi zozote ili kuhakikisha dawa hii inakwenda vizuri, na kipimo alichonitumia leo kinadhihirisha ninachokifanya kuwa nakwenda kufanikiwa. Dakika imebakia moja, nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa mara nyingine kwa kuniwezesha kuyasema haya, lakini niwaombe sana marafiki zangu, jamaa zangu, tushirikiane kwa pamoja katika jambo muhimu hili la kuwakumbuka wapiganaji wenzangu ambao wametangulia mbele ya haki. Walitoa mchango wao mkubwa sana katika kuhakikisha dawa ya 4E9 inasajiliwa. Kusajilika kwa dawa ya 4E9 si TR Msigwa peke yake. Ni wazee wengi wameshiriki, marafiki wengi wameshiriki kuchangia mawazo ya kuhakikisha tunafikia mafanikio haya tuliofikia. Sasa kazi iliyobaki kwetu ni ndogo. Nimalize kwa kusema ni umakini na ufanyaji kazi. Tukiwa makini na tukifanya kazi kwa juhudi, dhamira yetu ya kuwa na sehemu ya uzalishaji mpana zaidi itatimia. Tunaomba sana dua zenu, tunaomba sana ushauri wenu, tunaomba sana ushirikiano wenu katika kusambaza dawa yetu ya 4E9. Mungu akipenda, Tarehe 14, tarehe 15, tarehe 16, tarehe 17 vijana watakuwa wapo tayari field na kuanza kuzunguruka katika kila kijiji na kuweza kutoa ripoti stahiki. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TRMC.